Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa Mapinduzi Cup ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka visiwani Zanzibari, Tanzania bara, basi ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya KVZ, ambapo mchezo huu utachezwa Januari 5, 2023, ambapo KVZ watakuwa wenyeji katika uwanja wa Amani wakialika klabu ya soka ya Simba Sports Club majira ya saa 2:15 usiku, ambapo mchezo huu ni kwa ajili ya kukamilisha ratiba ya kundi C, kwa sababu tayari Simba ameshacheza mchezo wa kwanza na Mlandege Football Club na Simba ameweza kuambulia kichapo cha bao 1-0, huku KVZ na Mlandege waliweza kucheza mchezo wa kwanza wakaweza kutoa sare. Kwa hiyo kwa upande mwingine kwa sasa Simba na KVZ wanakwenda kumalizia ratiba ya kundi ya Mapinduzi Cup. Sasa kuelekea katika mchezo huu tunaona kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club kipo chini ya kocha Juma Mgunda, na tunaona kwa upande mwingine katika kikosi cha kwanza ambacho Simba waliweza kukichezesha dhidi ya Mlandege, basi kikosi kiko kiliweza kucheza chini ya kiwango cha Simba Sports Club kwa vile ambavyo watu wameweza kukizoea kikosi hiko kucheza. Kwa hiyo kwa upande mwingine kwa sasa Simba ni muda wa kwenda kurudisha ile furaha ya mashabiki wa klabu ya soka ya Simba kwa kupata ushindi dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya KVZ. Sasa bwana, kuelekea katika mchezo wa Simba Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya KVZ, kwa upande mwingine Simba Sports Club wameweza kupata pigo kubwa kwa sababu watakwenda kuwakosa nyota wake muhimu, nyota wa kikosi cha kwanza, ambapo ikumbukwe tumeweza kuishuhudia Simba imeweza kupata matokeo mabovu katika mchezo wa kwanza dhidi ya Mlandege. Hii ni kutokana na baadhi ya nyota wake wale regular starter, wachezaji waliozoeka kuanza katika kikosi cha kwanza, basi wameweza kukosekana, ndio maana ikaipelekea Simba kupata yale matokeo mabovu dhidi ya Mlandege ya kufungwa bao 1-0, na bado Simba wataendelea kuwakosa baadhi ya nyota ambayo tutakwenda kukwambia dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya KVZ. Kwa hiyo katika mchezo huu nyota ambao watakosekana kwa suala la kuwa majeruhi ni kama ifuatavyo. Mchezaji wa kwanza ambaye ni majeruhi ni Henock Inonga Baka Varane. Mchezaji wa pili ambaye ni majeruhi ni mchezaji Moses Phiri ambaye naye pia anauguza majeraha yake, na mchezaji wa tatu ni Peter Banda The Wonder Kid, naye pia ni majeruhi, kwa hiyo ataendelea kukosekana katika mechi za Simba Sports Club. Lakini kwa upande wa mchezaji ambaye amerudi nyumbani kwao Zambia ni Mwamba Lusaka Clatous Chama ambaye ameenda kuitembelea familia kidogo, ikiwa na mapumziko haya ya ligi imepumzika kupisha Mapinduzi Cup, basi Mwamba Lusaka kwa upande mwingine ameweza kurejea nchini kwao Zambia. Lakini kwa upande wa wachezaji ambao wameweza kupumzishwa katika mchezo huu ni kama ifuatavyo. Mchezaji wa kwanza ni Aishi Manula, mchezaji wa pili ni Shomari Kapombe, mchezaji wa tatu ni mchezaji Joash Achieng Onyango, Mohamed Ouattara, Mohamed Hussein Tshabalala, Zimbwe Junior, bila kumsahau Mzamiru Yasin, Sadio Kanouté, Sadio Ntibazonkiza, Pape Ousmane Sakho, John Raphael Bocco, bila kumsahau mchezaji anaofahamika kwa jina la Ali Salim, ambapo kwa upande mwingine hiyo ndiyo orodha ya wachezaji ambao wameweza kupumzishwa. Kwa hiyo kuelekea katika mchezo wa Simba dhidi ya KVZ hutoweza kuwaona wachezaji hao kutokana na swala Simba kuwapumzisha, kwa sababu bado wana mechi ngumu za ligi kuu Tanzania bara na ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo kuogopa zile injury, unnecessary injury, basi kwa upande mwingine wachezaji hawa wameweza kupumzishwa. E bwana, nenda eneo la comments ka comment kuhusiana na Simba kutolewa Mapinduzi Cup mapema. Kama mdau wa Simba, nenda eneo la comments ka comment, Simba imefeli wapi katika Mapinduzi Cup hii, kwa sababu tayari imeshaondoshwa katika mashindano. Hii ni mara baada ya kufungwa mchezo wa kwanza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Mlandege. Nenda eneo la comments ka comment. Asante, bye bye.